Niende kwa Kudabashi, nimekuta yani kitu kinachofanyika kule ni ujinga mtupu. Watu hapo kwenye mahaba mazito. Na unasema eti amekufumania ugoni kweli?
Johnny, mbona kama unanichanganya sijakuelewa?
Umesikia alichokisema yeye? Hajakushika ugoni wala taarifa hizo hana kabisa.
Ha! Johnny, Johnny, kuna vitu vya kutaniana lakini kwenye jambo kamili si la kutaniana Johnny. Yaani mtu akufuma ni kabisa hivi afu aongee maneno kama haya. Johnny, acha utani bwana, kuwa serious basi.
Ila wewe unavyohisi wewe umeanza kuvuta bangi.
Johnny, kwa hiyo kasema mimi hajanikamata ugoni.
Mimi ndivyo ninavyokuambia. Yaani nimewakuta kwenye mahaba mazito sana. Why say? Mimi upumbavu sitaki tena.
Sasa hii hapa ina maana gani? Mimi kwa uelewa wangu nachojua mtu akikukamata ugoni kuna mambo haya matatu. Cha kwanza, anaweza akachukua sheria mkononi akawa na mafuta akakunyokoa. Cha pili, anaweza akakutoza faini ya hela. Cha tatu, anakupeleka hela madukani. Sasa mambo yote mbona yeye hajamfanyia? Hajampaka mafuta. Hajanipeleka hela madukani. Wala mimi hajanitoza faini. Maana yake anataka kunifanya nini?
Siri ya ndoa. Siri ya ndoa.
Yaani mimi mke wangu yule Lawiso yule akiniona ananiambia, anafanya oho, na mimi namjibu oho, sijui maana yake nini. Mimi kama lijinga nafuata tu, namfuata tu, ananiharibia masomo, mimi nachekelea eti hoho. Na ukituona huko wenye vibarua vyetu kama mataira muda wote oho oho, na John naye anashiriki hivyo hivyo oho.
Kwa wote mkutana mnasema hivi. Na ndio maana hata siku ile alipokuja hapa akakuta tukafanya hivyo. Sasa na wao unaitikeje kitu ambacho ukijui? Labda anatukana.
Sasa na mimi napenda oho.
Mbona unapenda sana kulalamika nini kama wewe?
Nalalamika na nawaza hapa akitokea akinikuta mimi nafumua nywele hivi, utasikia wenyewe chochoro oho. Kama mwema tukitoka huko mbele ananicheka, utasikia tu Kudabashi kalainika. Saizi anafumua tu nywele za mke wake.
Sasa mapenzi jamani na kazi na urafiki wapi na wapi? Hapo ukiwa nyumbani lazima uwe baba familia, uwe rafiki wa mke wako, unamsaidia vidogo vidogo. Ukiwa mtaani unakuwa kama wanaume wenzio. Kwani kuna shida gani?
Baba wa familia mtoto mmoja tu, yani wewe sema ndo kwenye jambo hilo. Hapa mke wangu ungenizalia watoto hata wangapi ujue? Hata 8.
He, watoto 8?
Mbona ulivyosikia watoto 8 umesituka sana? 8 wengi.
8 kidogo. Yaani mume wangu nilikuwa tamani hata siku moja au kipindi ambacho najifungua kuleleba, ungekuja tu hata ungekufungulia hata dirisha tu uangalie nilivyokuwa nahangaika, nafikiri usingesema mimi za watoto 8.
Nichungulie laba.
Kwa sababu tu amfikaji leba mkaona wanawake wanavyohangaika, ndio maana mnaongea ongea nataka watoto 10, nataka watoto 20.
Nichungulie laba. Kuna mimi. Naonaga mbuzi wanazaa, naona huruma nachungulia. Hamna kabisa kuchungulia. Uonege unavyotokaga leba, mimi hata kukuangalia sitaki. Naamaga nyumba, unajua kwa nini? Sipendi kuona mimi.
Tena unaniama. Sasa kwa nini unaogopaga nini?
Hamna kuangalia. Uchuro ule. Na nikwambie kitu kingine mke wangu. Wewe kwa mfano watoto unataka tuzae wangapi?
Yaani hapa aongezeke tena mmoja au wawili.
Wawili? Yaani wawili Mungu anaangalia wao. Wachawi wanaangalia wao. Tuzae watoto kuanzia 10 kwenda mbele.
Mimi sitaki kwanza watoto 10. Kwa nyumba gani tunaweka watoto 10?
Nyumba hii umemwona Mbasha yule ana watoto 8. Wazo D ana watoto 6.
Hata rafiki yangu mwalimu Masudi wa kule Mwaya, yule mzee Masudi mwalimu yule alikuwaga mwalimu zamani yule. Sasa yule na watoto 14.
Mwanamke mmoja. Aya nikuulize nyinyi kwenu mmezaliwa wangapi?
Sisi. Ngoja sasa nikuhesabirie. Wa kwanza dada yule Bukura, yule wa kwanza. Wa pili Shobo. Wa tatu mimi. Wa nne Mwanaidi. Wa tano Totoro. Wa sita Fatuma.
Subiri sasa.
Wa saba Kulwa na Doto.
Basi basi. Kwa hiyo ndio kunyambia ndio kushindana na wazazi wako.
Kuzaa mali hapa tunazaa watoto wengi hata 16.
Ndio tunaweka kwenye chumba kimoja hiki. Yaani hapa mume wangu ukitaka nikuongezee watoto, naomba uongeze hii nyumba. Tunawazaa watoto watalala wapi?
Tuongeze nyumba eti?
Tuongeze nyumba iwe kubwa hiyo.
Nikiongeza nyumba unazaa wangapi?
Nitakuongezea wawili kwa jumla na kwa watatu.
Watatu wadogo bana, angalau hata 10.
Jenga kwanza, sio unataka tu kuzaa zaa kijumba chenyewe kidogo dogo hivi, mimi hata sitaki.
Lakini wanalala hata wenye miembe humu.
Kwenye miembe labda ukale, sio watoto zangu. Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto wewe? Yaani mtoto wako uwe na kitanda kwanza huwezi kumweka chini ukalala juu. Lazima wewe utamtafutia sehemu nzuri akae, wewe ndio uhangaike. Mimi kwa kweli yaani wanao kabisa kwa juu ya mwembe. Aka.
Sasa wanalala wapi? Wamejenga. Watoto wakiwa wengi hata kwenye kulima wanapangana, wale wadogo wadogo wanaenda wanachunga mbuzi, wakubwa wakubwa wanachunga ndama. Basi familia hapa inakuwa maziwa tupu, maparage tupu. Huoni faida hiyo?
Kwanza mimi wanangu hata sitaki kuwatesa. Eti wanangu niwapeleke shamba, niwapeleke wakachunge sijui mbuzi, aka mambo ya kizamani.
Mtoto wa Msukuma lazima akachunge. Yaani hapo bora tubishane. Hata huyu mtoto huyu unamwona huyu hapa mwakani tu nataka nimpeleke kwa Mabudero Mwanza akachunge kule.
Siri ya ndoa. Siri ya.
Wodi. Kuda. Mbona kama kuna utulivu sana. Sikuti ndani mwana nyoko ana sijui. Wewe Kudabashi. Oho. Oho. Mwanangu sana.
Nakujua unataka nikuletee, nimekushitukia. Vipi ndugu yangu, niambie sasa.
Sasa vipi ndani mlikuwa mnabandamia?
Tulikuwa tubatamii bana. Yaani hapo tulikuwa tunajadili hii nyumba hii. Inabidi nijenge nyingine. Kamvua jana kametutwanga humu ndani. Yaani kametwanga kisawasawa. Mke wangu anaamua kutetea, anachukua beseni anaweka hivi, panadondokea kwenye beseni panalia tu tu. Anaweka sehemu sufuria panalia te te, anaweka kijiko panalia twi twi. Wewe ndani kama studio. Dan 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 din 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 dan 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 din din. Yaani humu ndani baba.
Kwa hiyo mlikuwa mnacheza mziki humu humu?
Yaani kama disco. Wewe humu hatari sasa. Nielage baba.
Sasa Kudabashi. Mweza kumi nimpata dili. Nikasema dili siwezi kufanya peke yangu, lazima nimfuate mwanangu sana. Kwa hiyo nimekuita hapa, kuna dili nimpata hapo mbele mbele hapo.
Wapi? Kule? Mashamba ya kule bondeni.
Hii barabara kubwa hii.
Kanyosha.
Alafu unakata hivi.
Mashariki.
Kule kule. Sasa nikasema nikufuate kwa vipi twende.
Sasa John umemwambia?
Yule bwana mdogo bwana siku hizi yule bwana si yukoje? Yaani mleli mleli sana, sijajua kwa nini. Ndio.
Yaani sisi lazima tupatane mapacha watatu. Tunaweza tukaenda kule. John mwenzetu akawa na njaa, akafa na njaa, au akaanza kuomba omba, naomba 500, naomba 200. Bora tuende naye kule apate kwa jasho lake, tumpitie ndugu yangu.
Hapa hujakosea.
Sahi hamna shida.
Mke wangu. Basi mimi wacha nikapambane.
Msubiri kwanza nimsalimie shemeji. Maana tangu afika hapa mmefikia tu kuongea, mnacheka.
Shemeji, habari yako?
Salama.
Sasa vipi kwangu tayari au bado?
Bado.
Asante.
Mbona unamcheka cheka tu, unacheka cheka kama unabandama jipya?
Mimi hapa nimesikia. Nikishavuna ufuta wangu tu, kitu cha kwanza lazima nioe.
Oh, wewe ndio nimesha kuzoea kila mwaka. Nakavuna ufuta na kaenda kuoa mke wangu. Mwaka jana aliniambia kwamba nikavuna ufuta naenda kuoa. Yaani huyu kama nyani. Nyani mvua ikinyesha nakaa wenye mti anamwambia mke wangu, asubuhi tu nikiamka hapa naenda kukata miti na jenga nyumba. Asubuhi mvua ikikata yeye kwenye mahindi ya watu. Ndio hivyo hivyo, huwezi kuoa bwana, twende zetu kwa chooni kwanza.
Wa familia. Wa Lawiso. Lawiso. Wa mtoto tayari mwanangu. Sasa tayari bwana.
Joni?
Eh.
Twende tukale ndani?
Eh.
John, mimi kaa vipi nikati tu chakula changu kidogo tu, mimi naenda kula huko.
Sasa mboga ndogo. Wewe kama vipi tukapige chapu msosi, kama mtaendelea na misha.
John, mimi ndani mimi siwezi kuingia.
Sasa brother unaogopa nini? Hebu kuwa huru basi.
John, kweli?
Eh, tukale msosi. Wewe kuwa huru kabisa. Brother mbona ana tatizo na wewe?
John. John.
Oa.
Mawo!
Maumivu ya ndoa yanaumiza ndani kwa ndani, na siri ya ndoa huwa siri huwezi weka hadharani. Mwenye ndoa haitaki ndoa, asiye na ndoa hataki siri ya ndoa, inabaki.